Bwana mtazamaji, nimekutana hapa na shabiki wa Simba, naungana naye kwenda kuangazia yaliyo mengi kwenye michezo, tukizungumzia masuala mbalimbali ya kandanda. Baki nasi mpaka mwisho uweze kujua yaliyo mengi na yanayoendelea kujiri kwenye swala zima la kimichezo. Bwana, mambo vipi bwana?
Nasema mambo safi kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo poa poa na mambo yanakwenda vile.
Uzima upo?
Uzima upo, baridi kabisa.
Unasema?
Baridi, uzima upo na ni baridi kabisa. Yaani baridi kabisa.
Baridi.
Baridi kabisa.
Bwana, tuanze na Mandala, shabiki mwenzenu wa Simba. Kadheri Mkuta aliweza kuomba msamaha. Vipi wana Simba, mmemsamehe ama bado mna kinyongo naye?
Shida ameomba msamaha. Lakini kule alikoenda hatujui nyuma ya panzia kuna nini. Nyuma ya panzia kuna nini? Hatujui. Hiyo ni siri yake na waliomuita. Na unapoambia njoo Salamanda, Salamanda kunajulikana ni kwa nani, mmiliki nani pale ndani, ofisi ya nani. Kwa hiyo unavyoitwa pale unakubali kwenda pale, ina maana wewe ushakubali kuwa chawa wa wale. Lazima ukubali malengo yao. Na maana kuna malengo anayo. Ataomba msamaha lakini bado nyuma ya panzia kuna kitu anacho.
Lakini sasa mambo msamaha bwana.
Hata akiomba msamaha kuna haja ya kuchunguzwa kwanza. Uweze sasa hivi hawezi kuwa uhuru kama ilivyokuwa kina wengine. Lazima tumchunguze, tumwangalie kweli kaomba msamaha na kweli tuko naye au ameenda kule kama mamluki, tujue ndo atuharibia sisi timu yetu au ndo hao katika watu wanaharibu timu yetu, tujue. Labda lazima tumpe muda wa kumwangalia. Hatuwezi kumweka forward. Tutamwacha nyuma ili tuone mbele kuna nini. Na ukizingatia kipindi kigumu hiki cha kutafuta ubingwa, alafu mtu anakwenda kuingia upande wa pili. Yaani sasa mpo jeshini, mpo vitani, alafu mpambanaji mwenzenu kanali wa jeshi anakwenda kwenye kambi nyingine ya adui yako, unategemea nini hapo? Kama ni vitani kule tunatakiwa tumnyonge anaporudi kwetu. Kama ni vitani, kama ni jeshi tunatakiwa tumnyonge.
Kama alienda kufanya jasusi.
Ndio maana nakwambia tumtume sisi. Mtapomtuma nyinyi na kwa lenu ni moja. Lazima mtampa mbinu za kuingia kule na kurudi kwa haraka, na mtampa ulinzi wakati anakwenda na kurudi. Lakini anapokwenda mwenyewe kwa adui yetu sisi, anakwenda kutafuta nini? Sio bwana bakao. Mbinu za kijeshi ziko hivyo. Kwa hiyo sisi tuko vitani kutafuta ubingwa. Na tunashindana naye sisi, anamjua ndio huyo ambaye ameenda kuongea naye. Ndio tunashindana sisi kwa pointi moja, anakaa yeye leo, kesho nakaa mimi, kesho yeye, kesho kutwa mimi. Mpaka sasa tumeamua mechi tukacheze saa 8 ili tuwahi mechi nyingine. Yote hiyo ni kupambana kuhakikisha tupana hali ya hewa, wana muda, na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Alafu mtu anatoka hapa anakwenda upande wa pili, unatafuta nini?
Kwa hiyo mmekubali kucheza saa 8.
Nakwambia katika kutafuta ubingwa kuna namna nyingi. Ili wasitoke wachezaji, ili muende na wakati, lazima kuna baadhi ya vitu mvifanye vifupi ili muende mbele. Kama tunakwambia tucheze saa 8, ndio tumeomba sisi tukacheze saa 8 Mbeya. Turudi usiku wa saa 12 tu daa tena. Tujiandae kwa mechi inayofuata ya Coast. Watu tunapambana kuhakikisha tunatafuta ubingwa wa CRDB. Tunapambana kutafuta ubingwa wa ligi, alafu mtu atoke kwetu aende sehemu nyingine kwa adui yetu, apeleke habari gani? Anachukua habari gani? Hata kama msamaha kuna kazi kubwa kumkubalia. Atuache mpaka ligi ipite.
Bwana. Si mngemsamehe tu bwana, mambo mengine yaishe bwana.
Narudia tena. Atuache kwanza mpaka ligi ipite. Tushinde, tuchukue ubingwa, tutulie kwa furaha zetu, hapo ndipo haje tumkubalie tunaye pamoja. Lakini otherwise atulie kwanza. Ndio maoni yangu.
Bwana, vipi kuhusiana na King Mayele, mchezaji huyu ambaye alipita ndani ya Young Africans lakini hivi sasa anakipiga kunako Pyramid FC ya pale nchini Misri, lakini tunavyozungumza yuko na kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo kwa maana ya maandalizi kwenye kombe la dunia. Vipi Mayele, kweli mnamsajili ama mbwembwe tu za usajili, mnaweka nia tu, lakini mwisho wa siku Mayele anakwenda kucheza klabu nyingine kama ambavyo timu fulani iliweka malengo kwa mchezaji fulani wa Simba, Elie Mpanzu, lakini mwisho wa siku tunamwona Mpanzu anacheza ndani ya klabu ya Simba. Vipi kuhusiana na King Mayele kwa upande wenu Simba, mnamsajili ama mnatia tunia lakini hamna uwezo wa kumsajili Fiston Kalala Mayele?
Unajua kipindi hiki ni kipindi cha tetesi. Na kuzingatia ligi nchi mbalimbali ligi zimeshakwisha. Sisi nchi yetu ligi bado na mechi 4 mbele nadhani. Kwa hiyo na kuna baadhi ya wachezaji mikataba yao imekwisha. Kama Fiston Mayele anabaki mkataba wake ni mwezi mmoja. Ina maana mwezi wa 7 tarehe 1 yuko free, hana timu. Anaanza upya mkataba timu nyingine au timu yake ile ile anaweza kaendelea nayo. Kwa hiyo lazima kuna watu watapeleka oda zao za kumhitaji mchezaji. Na ukizingatia Mayele ni top striker, mchezaji mzuri ambaye anakubalika. Na sasa tukasema dunia inamjua tayari kwa sababu amefanya vizuri kwenye ligi ya kwao na ashakuwa top scorer ligi ya kwao na ashakuwa mchezaji bora wa ndani Afrika.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tunamjua, tunamfahamu vizuri. Hata alivyokuwa Yanga alifanya mambo makubwa, alibeba sana Yanga. Kuondoka Yanga sababu Yanga ilishindwa kumlipa tu. Ndio maana akaenda timu nyingine Pyramid kwenye mshahara mkubwa, kwenye pesa nyingi, ameenda ligi ile. Kwa hiyo sisi tunasema kama tutabahatika kwa tetesi hizi, tajiri akafungua mfuko tukampata Mayele, tutakuwa tumepata bonge la mchezaji.
Kwa hiyo mnatamani kumsajili Mayele?
Hakuna mtu asiyetamani striker mzuri kama yule. Hakuna mtu asiyetamani mchezaji mzuri. Hata Yanga wenyewe leo wanammezea mate. Wao ndio walimuuza. Lakini kuna ile unamtoa mtu kwa shingo upande. Yanga alimtoa Mayele kwa shingo upande. Kwa sababu tayari alikuwa anataka pesa nyingi, Yanga alikuwa hana hela kumlipa. Ila Pyramid ametoa ofa kubwa ambayo Mayele, unajua mchezaji sasa hivi anaangalia pesa. Hamna mchezaji anayependa timu. Hamna mchezaji anayependa club. Anapenda kwanza pesa. Mchezaji yote. Ndio maana ukiona hata Ziki kaenda Yanga, soma kaondoka Yanga, soma Yanga alikuwa hamtaki Ziki. Kaondoka Yanga Ziki amekwenda kutafuta pesa mbele. Kaondoka Yanga Mayele kutafuta pesa mbele. Vile vile kaangalia Simba kina Miquissone kina Chama walisoka Simba, wameenda Pyramid wapi Simba walikwenda huko Al Ahly. Wamerudi tena. Kwa hiyo hata yeye ameondoka pale Yanga kutafuta pesa, na kama mtu ana pesa kubwa kumzidi Pyramid anaweza kwenda katika timu hiyo tena na yeye. Na anaweza Mayele akaja hata Simba. Ni hela. Hamna mchezaji anayependa timu. Ni mwanachama mpenzi kama mimi tunapenda timu. Lakini yeye anatafuta kazi, anatafuta pesa kwa ajili ya maisha yake ya baadaye.
Kwa hiyo tuseme kwamba Mayele anaweza kacheza Simba.
Timu yote, Yanga, Simba, hata Azam, shangae. Hata Azam. Kwa sababu ni pesa.
Lakini kwenye haya maneno ya kumtaka Mayele, Al Ahly na wenyewe wametia mguu. Wanamtaka Fiston Kalala Mayele.
Ndio.
Siku zote anasema mwenye kisu kikali ndo atakayekata nyama. Kati yenu nyinyi Simba na Al Ahly, nani ataweza kufanikisha usajili wa Fiston Kalala Mayele?
Kwa level ya kisasa, kwa level ya sasa, Al Ahly na Simba wanafanana. Kwa uwezo wao wanafanana kwa level ya sasa.
Unasema?
Kwa level ya sasa ya Afrika kipesa, Al Ahly na Simba wanafanana. Kwa hiyo tuna uwezo kuchukua Simba yetu tukamshinda yeye. Si uwezo tunao, sababu tunafanana kwa uwezo wa ubora wa vilabu vyetu na uwezo wa pesa kwenye vilabu vyetu na uchumi vile vile. Kwa hiyo tuna uwezo sisi tukamzidi Al Ahly tukachukua mchezaji sisi. Uwezo sisi tunao. Na wao pia na uwezo kumchukua Mayele bila sisi kumchukua. Pia uwezo nao wanao. Kwa hiyo niseme tu kama wao Al Ahly wanao wako mbioni kumtafuta Mayele na sisi tajiri akiwa mbioni kumtafuta Mayele, hapo tunapigisha shoti matajiri kwa matajiri kuhakikisha Mayele anabaki timu ambayo anataka sisi.
Kwa hiyo mnamtaka Mayele kwa namna yote ile.
Namtaka Mayele Hiyo kwa fitina, hiyo kwa pesa.
hata kwa fitina.
Mayele tutamtafuta. Sababu kwa fitina tunaweza, kwa pesa tunaweza. Sababu tajiri ana mzigo, akifungua tajiri mzigo, Mayele anakuja Simba. Wangapi ambao Simba tajiri ameamua kuchukua na amekuja Simba. Chama aenda Yanga, amerudi Simba tena yule pale sasa. Tajiri kaamua. Kwa hiyo hata Mayele hakuna timu inayemkataa Mayele. Kwa hiyo sisi kwa fitina zetu na uwezo wetu na Simba ilivyokuwa sasa na ubora wa Simba wa leo, una uchumi mkubwa wa Simba, tuna uwezo kumchukua Mayele na kachezea Simba.
Kama mtafanikiwa kweli kumsajili Fiston Kalala Mayele, tutaiona Simba ya namna gani kuelekea msimu ujao?
Utaona Simba mauaji.
Simba?
Utaona Simba mauaji kwa sababu namba 8 mfano sasa, nakupa mfano ambao tajiri akiamua. Namba 8 mtupe Feisal pa tajiri akiamua. Namba 6 mwache Mayele, tajiri akiamua.
Na Feisal
nakuja sasa. Tajiri akiamua. Namba 6 hapo mwache namba 6 mwache Maema. Namba 8 mtupe Feisal. Namba 9 mtupe Mayele. Namba 10 mweke Chama. 7 Basegei. 11 huko Aula. Nategemea nini hapo mniambie?
Bwana.
Kuna timu zitakimbia.
Na Feisal tena mnamtaka?
Na nakwambia kuna timu zitakimbia. Kwa hilo nakwambia mimi leo. Sio Tanzania, hadi Afrika, ligi ya Champions League kuna timu zitakata kuja uwanjani.
Wewe bwana.
Kwa mfumo huu nakutajia kuanzia sita kwenda mbele.
Kwa hiyo tumzungumzie Feisal ndani ya Simba, tumzungumzie Fiston Kalala Mayele ndani ya Simba. Na Chama ndani.
Bwana wewe.
Mpanzu ndani.
Bwana wewe.
Libasegei ndani. Bwana wewe.
Wewe mnyasa, wewe mnyasa, wewe mnyasa, wewe mnyasa.
Kwa wote mnawataka.
Wewe mnyasa wewe. Sisi tunahitaji kuchukua Champions League. Mwaka jana tumekosa kuchukua ubingwa wa shirikisho. Chupu chupu. Sababu ya fitina tu zile. Fitina za kafu na fitina za nchi ndani ya nchi yetu. Tumekosa ubingwa kwa fitina nchi zote mbili. Kafu, sikio la soka la kafu na fitina ya ndani ya nchi yetu.
Sasa fitina za ndani zipi?
Tumekosa fitina. Hizo ni fitina.
Fitina
kwa sababu wale Berkane walishaanza kuozi uwanja wao kabla ya sisi wenyeji. Ina maana kafu waliunga mkono wale. Baada ya kuunga mkono sisi ndio wenyeji, ndio wenye uwanja, ndio wenye nchi. Ndio mechi yetu. So fitina imeanza juu, ikaja ndani ya nchi. Kwa hiyo sisi tumeonewa. Tukatoka hapa tukaenda Zanzibar. Chupu chupu chukua ubingwa, tumenyimwa ubingwa. Maksudi wa ubingwa wa shirikisho. Sasa tunahitaji ubingwa wa Champions League. Ndio maana usajili ambao unakuja leo, mzigo ambao tajiri ataweka leo hapa kia Fiston Mayele, hapa kikaa Chama, nyuma kikaa Feitoto, Hapa kama Hema, Libasegei. Wewe ndugu yangu Mnyasa, Mnyasa, Mnyasa.
Kwa hiyo
Simba hii watakimbia watu uwanjani.
Kwa hiyo mnataka ubingwa wa Afrika hivi sasa, si ndio maana yake?
Ndio maana yake. Huu wa ligi tunachukua, CRDB tunachukua, na maana kwamba tunacheza mechi saa 8, tunaweka muda wa wachezaji kupumzika, kurelax, kuandaa mechi ya Coast. Na bado ndio kusikia siku tukaomba mechi zile saa 4 asubuhi. Ndio mkaja kusikia. Sababu tunahitaji vitu vingi, yani tuna mambo mengi muda mfupi.
Kwa mpaka saa 8? Saa 4?
Kuna siku utasikia saa 4 tunaomba mechi saa 4.
Saa 4 mnataka mechi?
Saa 4. Sababu tuna mambo mengi afu muda mfupi. Ligi haijaisha bado. Shirikisho isha nani CRDB haijaisha. Klabu bingwa inakuja kesho kutwa. Sijui mchezo gani inakuja. Kwa hiyo kuna yani mambo mengi afu muda tunao mdogo sana. Tuamua siku mechi tupige saa 4, moja tupige saa 10 na saa 12 jioni au saa 1:30. Kwa siku moja. Ili mambo yaende sawa, tuende sawa na muda. Hivyo siku.
Kwa hiyo mnataka kuchukua makombe yote yani.
Ndio target ya Simba.
Lakini je, mtaweza sasa?
Uwezo tunao, tunamuona tunaendelea kupambana. Mtu anapongea na mifano inaonekana. Wewe Simba hii unaionaje? Unaangalia kitoto?
Simba naiona.
Au unaona kitoto toto?
Naiona mnashindana na Young Africans pale kileleni.
Simba ya moto, Simba ya moto. Na sio msimu huu, hata msimu uliopita. Yanga amechukua bingwa kwa sababu ya pointi moja. Hata msimu uliopita kachukua bingwa Yanga, Simba ile ile ambayo haijakaa sawa. Yanga achukua bingwa kwa pointi moja. Na pointi moja yenyewe siasa ziliingia. Bila siasa Simba ilikuwa bingwa.
Sasa unatuma ujumbe gani kwa mashabiki wa Young Africans ambao na wenyewe bila shaka wanamtazamia Stephane Aziz Ki aweze kurejea kunako klabu yao Young Africans? Na nyinyi Simba mnamtamani Fiston Kalala Mayele na Feisal Salum Fei Toto. Unatuma ujumbe gani kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea sajili hizi ambazo tunazisikia?
Wajiandae kisaikolojia. Tumewakosa kwenye ligi mara hizi mara mbili. Tumewakosa mara mbili Zanzibar na hapa kwenye ligi tumewakosa. Tumewachukua kwenye Jamhuri. Tumewapiga kwenye Jamhuri. Sasa wajiandae kisaikolojia kwamba Simba inakuja kivingine. Kabisa, wajiandae kisaikolojia.
Kwa hiyo mnajiandaa, mnajikoki yani.
Wajiandae wao kisaikolojia. Sisi tayari tunajikoki. Tunajikoki kuhakikisha msimu unaokuja tunakwenda kivingine.
Da, maana mmejipanga.
Kabisa kabisa. Hatutaki mchezo. Tajiri kakasirika.
Hamtaki mchezo. Bwana, shukrani sana.
Asante.